Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 42 amefikishwa mahakamani kwa mashtaka 36 ikiwemo ubakaji, unyanyasaji wa kimapenzi, kuunda filamu za ngono za watoto miongoni mwa maovu mengine. Jackson Njoroge anadaiwa kutenda vitendo hivyo kwa watoto 10 katika maeneo ya Lakeview jijini Nakuru kati ya Januari mwaka 2023 na Novemba mwaka huu. Njoroge ambaye ni meneja wa kampuni moja ya kuuza ardhi alikanusha mashtaka hayo yote. Ken Gashuhi na taarifa hiyo.
Jackson Njoroge Mugekenye, mwanaume wa umri wa miaka 42, alifikishwa mahakamani Nakuru akikabiliwa na mashtaka 36 ya kuwadhulumu kimapenzi watoto 10. Baadhi ya mashtaka hayo ni ubakaji, unyanyasaji wa kimapenzi, kuunda filamu za ngono zinazohusisha watoto, kuwalazimisha watoto kufanya ukahaba, pamoja na kuwaweka watoto kwenye ajira isiyofaa, vitendo anavyodaiwa kutekeleza kati ya Januari mwaka uliopita na Novemba mwaka huu.
For count number 6, Mr. Jackson Njoroge Mugekenya, alias Jack, alias Jex, you have been charged with the offense of defilement contrary to Section 8(1) as read with Section 8(4) of the Sexual Offences Act.
Kulingana na upande wa mashtaka, Njoroge alikamatwa Novemba 4 na wananchi wenye hamaki waliomfikisha kwenye kituo cha polisi cha Nakuru Central baada ya watoto watatu wakati ya umri wa miaka 13 na 16 kuripoti kubakwa katika chumba cha mshukiwa eneo la Naka.
Samsung Galaxy A12, IMEI number.
Katika simu yake mshukiwa alipatikana na picha zaidi ya 92,000 za ngono ya watoto ambazo wapelelezi wanachambua ili kuwatambua watoto hao ili kuwawasilisha kama mashahidi katika kesi hiyo. Njoroge alikanusha mashtaka hayo yote mbele ya hakimu mkuu mkazi Emmanuel Soita na kutaka kuachiliwa kwa dhamana. Hata hivyo, upande wa mashtaka ulipinga ombi hilo ukidokeza kuwa Njoroge atahitilafiana na ushahidi wa kidijitali uliopo kwenye simu yake, kwani yeye ni mtaalamu katika sekta hiyo. Pia mshukiwa anasemekana kuwa mwaka wa 2015 alishtakiwa na utekaji nyara wa msichana wa umri wa miaka 17 pamoja na ubakaji wa mtoto wa miaka 13 eneo la Mutomo, kesi ambayo ilisambaratika baada ya mashahidi kuhitilafiwa na mshukiwa. Pia kabla ya kukamatwa kwake, Njoroge alikuwa anachunguzwa kwa kisa cha ubakaji kilichoripotiwa katika kituo cha polisi cha Bondeni Nakuru tarehe 15 Aprili mwaka huu. Hakimu mkuu mkazi Soita alielekeza mshukiwa kuzuiliwa katika rumande ya Nakuru hadi Disemba 2 ambapo kesi hiyo itatajwa tena. Ken Gashuhi, KTN News.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inaelezea baadhi ya dhulma za watoto na ndizo